La yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naban wa kawaiba atraba. Wa kawaiba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba. Jazaan min rabbika ata'an hisaba. Inna lilmuttaqina mafazan
British Education Policy in India ni ile ile, ndio ukaona hata katika ofisi za serikali huku kwetu wengi walikuwa ni wanashika nyadhifa ni jamii ya Wahindi, sababu ilikuwa kule ndio ilikokuwa headquarter, ndio ofisi kuu ya utawala. Alafu nikawaambia kwamba kulikuwa na British East India ikifuatiwa na British East Africa, alafu British South Africa. Sehemu hizi tatu zilikuwa zinapokezana kama ndugu. Kwa hivyo la kwanza ilikuwa ni ile msemo kwa we must do our best to form a class who may be interpreters between us and the millions whom we govern. Ilikuwa ndio ya kwanza. Ya pili ilikuwa the new educational policy of the government created during these years the modern educated class of India. Hii ndio ilikuwa sentence ya pili.
Asante, umeijengea hoja vizuri.
Naam.
Sasa tunarudi katika msingi wa mada uliyoanza nayo jana, na ndiyo maswali yangu yatakuwa hapo baada ya kuchambua hoja hizo mbili, au misingi hiyo miwili.
Naam. Ndio.
Ulizungumza kuna ile kitu wanasema wagawanye kisha uwatawale.
Kwanza uwashinde, divide and conquer, alafu uta divide and rule.
Yes. Asante.
Naam.
Sasa tukiangalia jamii ya sasa, kwa sababu tunazungumzia familia, tunaona kwamba tayari kile kitu ambacho ni cha kwanza ambacho hakikazwi au hakizungumziwi sana, kinachozungumziwa sana ni cha pili ambacho kile wagombanishe kisha uwatawale. Lakini tunaona katika kizazi cha sasa hiki ndicho ambacho kimechojificha, lakini kinatumika zaidi kuliko kile cha pili. Swali linakuja, tutajengaje misingi ya kuwaeleza wale ambao au kutafuta hoja za msingi ya kukisherehesha hichi kitu? Sisi tunachojua kwamba tuwagombanishe tuje kuwatawala, kumbe kulikuwa na kitu kingine ambacho ndio cha kwanza hakizungumziwi. Tutafanyaje ili sisi tuweze kukizungumzia katika jamii, kwa sababu ndiyo yanafanyika zaidi bila sisi wenyewe kufahamu. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, sasa hivi kipindi cha nyuma mtu alikuwa akifika darasa la 7 anaulizwa vyeti vya darasa la 7. Kama hauna cheti haupati kazi au hautambuliwi mbele. Ikatoka ile awamu, ikaja awamu kama hauna form 4, cheti cha form 4. Sasa hivi hiyo haipo, hata kama unacho bado unaonekana hauna chochote. Ikatoka form 4 ikaenda 6, at least umefika form 6. Ikatoka pale, sio tu umefika form 6, ni mpaka uende pia ukachukue mafunzo ya jeshi, lakini hiyo yote imeondoka mpaka uingie chuo. Chuo pia mpaka uwe na nini na umemaliza uwe na vyeti, lakini hapo hapo unaambiwa ili tukupe kazi uwe una uzoefu wa mwaka mmoja au miaka 2, najenga au mitano.
Hata mitano.
Najenga swali, mfumo huu kwa yale ambayo tumejifunza toka Ramadhani mosi mpaka sasa, na familia nyingi sasa hivi, ili tuweze kujisimamia ni lazima tuwe na misingi imara ya vipato vidogo vidogo au vikubwa.
Ndio.
Tunawezaje kutoka katika mfumo huu ili tuweze kupata uzoefu, na huo uzoefu tuanzie wapi? Tukiwa sekondari, chuo au 5 na 6 au tuwe wapi? Ili mradi tukienda kuomba kazi au tutakapohitajika tuwe na uzoefu ya masharti yao. Shukrani.
Ni mjibu huyo au nichukue masuala mengine mawili alafu niajibu pamoja?
Mengine.
Haya. Twende.
Tutachukua kabisa and then tunaunganisha anayejibu yote. Kwa kama kuna mwingine ana swali vizuri angeuliza kabisa ili majibu yakitoka tunajibu kwa ujumla.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Jina kwanza, jina
Shekhe, mimi Shaabani, naitwa Shaabani Mzee.
Shaban.
Swali langu shekhe ni nahisi nishawahi kuliuliza na kulijibu kwenye darasa zinazofuata darasa nilirudia kuliuliza tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim, uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, katika Suratul Baqara aya 187. Katika sura hiyo hiyo 223 Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Swali langu lipo katika kipande cha mwisho, maana aya ya kwanza 187 ulitushereheshea na tukaielewa vizuri, lakini aya ya pili hii katika sura hii hii katika fa'tu harthakum anna shi'tum, ukatuambia utakuja kuisherehesha na kuibainisha utofauti wa aya hii ambayo nimeitaja ya kwanza na ya pili. Kwa nilikuwa nahitaji kufahamu aya hii ya 223.
We umeifahamu vipi?
Hapa maulama napokuwa naisoma napoona maulama wanaoisherehesha sijaelewa, je, wako sawa ama hawako sawa?
Ndio sasa wewe eleza umeifahamu vipi wewe hicho kipande?
Katika aya hii ya Qur'ani, katika fa'atu harthakum anna shi'tum, kwamba muende au muende makonde yenu au wake zenu vyovyote au popote mnapohitajia mnapopataka nyinyi. Sasa sijajua katika hapo kuwaendea popote, neno hili ndio linanichanganya, ndio maana nimetaka unishereheshe vizuri.
Ndio na Qur'ani inakwambia mahali kwingine wale waliona utata kwenye mioyo yao huchagua zile ambazo, kwa sababu mimi naelewa kimsingi popote watu wengi wameipa maana ambayo haiingiani na Qur'ani wala mafunzo ya Mtume. Popote si lazima iwe kwenye kiungo chake cha mwili. Popote kwa nini sifahamike kama ni kwenye nyumba? Tumeelewana? Ndio sasa ndio nawaambia kwamba pana umuhimu sana wa kuelewa haya. Kwa nini iwe popote unafikiria ni kwenye kiwiliwili chake? Kwa nini isiwe popote pale mnapoishi? Sasa wenye utata kwenye fikra zao, wenye ushetani, anafikiria popote kwa maana ya kiungo cha mwanamke, ambapo ndio unaona kuna kuja masuala, nyinyi mashia mna tabia ya kuwaingilia wanawake hivi. Lakini kwa nini shekhe afikirie hivyo? Kwa sababu gani? Siku zote ukitaka kujijibu masuala kama haya ni urudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wewe ukiwa ni mfuasi wa Shia au anayetaka kukukejeli na kukutweza hadhi awe si Shia, mrudishe kwa Mtume, kwa sababu ndio tulikuambiwa turudi kwa Mwenyezi Mungu na Mtume. Waona wewe katika amri ya Mwenyezi Mungu na katika matendo ya Mtume, yeye alikuwa akifanya hivyo unavyotaka wewe, mimi nielewe. Waweza kunipa ushahidi kwamba Mtume alikuwa akifanya hivi? Kwa sababu mimi ndio ninawekewa kigezo changu hichi, uswatun hasana. Kama yeye alikuwa akifanya, mimi nitakuwa namuigiza yeye. Kama yeye alikuwa hafanyi, mimi nafanya kivipi? Manifahamu? Kwa sababu mara nyingine ndio naambia msichukue vitu mkapima kwa mioyo. Mambo mengi mwapotea kwa sababu mambo mengi mwayapima, kipimo chako ni moyo wako. Mtu akikuuliza kama hivi, kwa sababu wewe moja kwa moja unapanda hasira, utajibu vile ambavyo sivyo. Na ni muhimu sana haswa kwetu sisi, tuseme, nikisema mimi na yoyote mwenzangu anayekaa hapa, huji kwenye sehemu kama hii au msikitini kwenye mimbar na kichwa chako hakiko pale. Huwezi kuja kuzungumza mada au ukaja ukataka kuulizwa vitu na watu ukawa wewe kichwa chako lakini bado kina utata. Nataka kwanza uwe una makini, Alafu uwe umejimakini kwamba kuna msingi mmoja wa masuala ya kujibizana na kuulizana. Unalolijua utajibu, kama ulijui na wataka kutafiti utaomba muda, na kama ulijui kabisa wala huna mahali utakwenda pata jawabu, si aibu Kiislamu kusema mimi hili silijui, inshallah ukipata mwingine muulize. Tabu ni kuwa utakuwa kitu ukijui, lakini waona haya kusema mimi sijui, wataka kukijibu na utakijibu kimatata matata, ulete tatizo kubwa zaidi kuliko lilivyokuwepo kabla hujaulizwa wewe. Baendeeni wake zenu, lakini popote, kwa nini iwe ni kwenye kiwiliwili chake? Kwa nini popote isiwe kwenye nyumba mnayoishi wewe na yeye? Sasa huwa ni mtu akili yake mbaya kiasi gani aone kwamba hii popote yamaanisha mimi naweza muingilia popote. Na mambo mengi kwenye Qur'ani, kwa sababu ndio unaona Qur'ani ni hakimu. Ni hakimu kwa kuwa ni hakimu, lakini hakimu kwa maana ya hikma. Ina hikma sana Qur'ani, na mambo mengine msiyatafsiri mtakavyo nyinyi, kwa sababu na Mungu hafikiri kama sisi. Sasa Qur'ani usiitezee kwa sababu mwenyewe huwa iwachukua notes, iwaandika, wewe waitumia vibaya vipi Qur'ani yake. Na hapa mahali mimi nilipokaa au kwenye msikiti, mimbara au kibla, lugha nyepesi naweza tumia ni kuwa panalewesha. Panalewesha kwa maana kama huwezi kujimudu, huna mizani, huna vipimio, utakuwa na kibri, kwa sababu itikadi yako unaona, ili mimi niwe kama hapa, watu wajae kwenye holi kama hivi mlivyojaa nyinyi, ni kuwa nyinyi nyote ni wajinga, mwenye akili ni mimi. Na kumbe haiwezekani kwa hivyo. Kuna watu waweza kuwa wajua kuliko wewe, lakini wamekuja kwa vile wakusikia, waona ngoja tukamsikize. Sasa wanakaa wala hawatakuuliza lolote, lakini anakaa kama ankuja kusikiza. Sasa wewe mwenyewe ukikaa hapa, usichukulie kwamba wewe uko hapa kwa sababu hakuna ajuae kama wewe. Kama hayuko hapa, yuko nyumbani ankae waniangalia, kwa sababu hiki kipindi kiko mubashara, kiko live, na si hapa tu, mpaka Ulaya watu waangalia. Kwa hivyo ni muhimu sana kujimakini sana kwenye kuzungumza, lakini ujue kwamba hakuna ajuae Qur'ani au dini ya Islam kama Mwenyezi Mungu. Ndio unaona mara nyingi mtu alafu mwisho kuambia wallahu a'lam. Juu ya kuamini, najaribu kwa kiwango alichoniwezesha Mungu kufikiri na nikajibu, lakini ajuae zaidi ni mwenyewe aliyelingana hichi kitabu. Hii ndio jawabu yangu mimi kwa suala lako. Sheikh Hussein, mahali pa kuanzia nasema mara nyingi katika hizi siku 14 zilizopita, pale tulipoingilia ndio mahali pa kutokea, lakini ni msemo ambao ni mzito, mimi najua nitakurahisishia. Ukiamua kunywa pombe, huwa umeingilia mlango gani wewe kunywa pombe? Si wa baa, mlango ndani yako ulioufungua ukaona wacha ninywe, ni nafusi. Ukiamua kujiuza mwili wako kama ni mtoto wa kike, nafusi yako uliona kama ni basi acha mimi nijiuze na mimi nipate mapesa. Ukiamua kuiba, nafusi ndio ulijaribu kuonesha usiniletee mimi naiba, kama nikufa ni siku moja tu. Sasa ni kwenye nafusi hiyo hiyo ndio jana nikawakumbusha kwamba na Mungu nafusi ndio kipande alichokutia wewe ndani ya mwili chake yeye, si kwa kuwa alijikata yeye akatia kipande chake, tuntoka kwake.
Kwa wazazi tumpitia ni njia tu. Katika kukosa kwetu huwa twachafua hii nafusi, na haisemi uongo, na unaona ndio siku Mungu akikutaka uichukua mwenyewe pap. Sisi kitu kikubwa tutaambiana ile lao Mungu ashamkhtari Sheikh Hussein. Sasa hivi bana mazishi tutawaambia saa ngapi? Sasa ile ikienda kule yaulizwa vipi alikuwaje? La, yule kwanza kwa akili na moyo wake alikuwa mjinga sana. Sasa ya kusema nafsi, kwa sababu nafsi lawama. Shida iliyoko kubwa, twapenda kuzungumza mambo ambayo yana matatizo kwenye kuyaeleza kwa kiwango cha elimu, mambo ambayo yalikuwa yajengeke mwanzo, hatukujengeka sisi. Ndio nauliza, mlikuwako Maka nyinyi Mtume alipokufa mkaja Dar es Salaam? Hatukuwepo. Kwa hivyo hamkujengeka Kiislamu, mwaitakidi au twaitakidi sisi Waislamu, na hakuna ubaya kuitakidi, lakini Uislamu una njia zake, kwa sababu ni mwenendo wa maisha uliokamilika. Wacheka Kiislamu wewe, walala Kiislamu wewe, wala Kiislamu wewe, watembea Kiislamu, ndio mwenendo wa maisha uliokamilika. Kila kitu chake kiko. Utembee vipi? Kwamba usijivune, usijitwaze kwenye ardhi ukajidai hakuna kama. Hasa wewe Muislamu, na Uislamu nauzungumza vizuri hapa, naambia kuna daraja nne mpaka umalize ufike kwenye takwa. Waanza kwenye ubinadamu. Ukianza kutaka kumradhia Mungu wasilimu kwanza. Ukitoka kwenye ubinadamu wajisalimisha kwa Mungu na wa practice kumtii, kisha utafika daraja ya uumini. Katika kufika kwenye imani thabit, yani ili kufaulu, kama vile kwenye chuo kikuu utakuja kwenye yakini. Ukifika kwenye yakini utapata radhi yake Mungu, na hii ndio inayoitwa takwa. Takwa si kucha Mungu. Takwa ni kuhisi na kuwa na yakini uwepo wa Mwenyezi Mungu, ndio takwa. Kwa sababu hata ukaona kitu cha mtu ukitaka kuchukua, wajua Mungu aniona. Ndio hata ukitaka kuoa ukaambiwa akiwa ni mcha Mungu mbora zaidi, kwa sababu kama hamchi muumba wewe atakufanyaje wewe? Sasa na Mungu asema usizini, si mume aliyokuambia usizini. Kama ni wewe mwanamume, si mkeo aliyosema usizini, ni Mungu asema usizini. Sasa kama hayuko mke, wewe wazini. Kama wewe ni mke, kama hayuko mume wako, wewe wazini. Yule aliyosema usizini huwa hakuoni nini? Kwa vile mume wako haoni au kwa vile mke wako haoni. Unaona, kuna vitu ukifunguliwa kwa lugha nyepesi vyatisha. Waonaje katika kile kitendo malaika wengine wanavyompenda Mungu wana moto kama wakuzuie pumzi pale kwa pale, na Mungu amwachilie, mwachilie, na riziki hafungi pale pale. Ushazini na asubuhi upata pesa nyingi. Kwa hilo hilo tendo pengine ndio upata pesa nyingi ambazo hujapata hata kwenye mshahara. Unaona hikma sasa, Al-Qur'an Al-Hakim, unaona hikma yake. La takrabu, usikurubie, sio usifanye. Na wewe wafanya na riziki haikatiki. Pengine ndio yafunguka sasa mambo yako ya kilimwengu. Sasa waangalia mama, waangalia ndugu zako wadogo, lakini huwezi kukaa na mwanamume mmoja. Na hili ni somo moja nataka kulizungumza kwa faida ya yoyote, dadangu kama yuko hapa au yuko nje, mwanangu aone asikie. Ili kuishi yule mtoto unayemwona ajiuza kiliwili mjini, ili kuishi Kwa uchache mpaka awe atafanya lile tendo na watu watano kwa siku moja. Ana chumba atakalipa, anakula, ana mtoto pengine yuko teenager alimkimbia, amwachia mama mpaka ampelekee mapeni, anakuvaa, alafu ana mapeni ya kushika mkononi. Leo pia ende akatafute mwingine afike watano ndio aweze tena kuishi siku ya pili. Kwa pesa za kwetu ngaa awe na 5,000 kwa siku. Kwa pesa za kwenu awe na 100,000 kila siku. Kisha jambo la pili, wale watu si watu wawajua wala ana uhusiano wowote na wao, ni mtu tu ankuja akimpenda ile sister du, vipi tuonane. Huyu ana miaka 57, yeye hajui. Huyu ana 65, huyu ana 24, huyu ana 33, huyu ana 40, ndio ashatimiza sasa. Hawajaonana siku yoyote mahali popote, ankuja tu yeye yule anamchagua, na yeye kwa vile ni kazi yake anakuwa kama mashini, anakwenda ndani ya chumba analala kama gogo, yule anamaliza hamu yake, anampa pesa zake. Lakini wakati mwingine anakutana na mtu akimaliza anamchukulia pesa mpaka zile alizopata kwa wengine na yuwampiga. Sasa badili ya uono uchukue hatua, mujipange, mumpige. Ushawahi we kukaa naye hivi ukamuuliza yote, we dadangu, samahani, usinielewe vibaya, mimi nakuona muda mrefu hapa, lakini nakuona mara waingia na huyu ndani, mara huyu mimi sina haja ya kuingia na wewe popote, lakini nataka kuuliza kitu. Nini tatizo wewe mpaka wafanya hivi? Ushawauliza? Na ndio katika haya haya mazungumzo yetu nikamwambia, akikwambia kwamba mimi babangu alifariki, mamangu akaolewa na mtu mwingine, nikapelekwa kwa nyanya. Pale kwa nyanya pana ndugu yake babangu ambaye ni ami tu, usiku alikuwa akininyemelea kila siku mimi akiniashiri, mpaka nikaona tafashi nikaondoka. Ndio sasa nikaamua kufanya hili tena. Huyu ni aina moja. Kuna mwingine akwambia mamangu mimi alipofariki babangu mzazi ndio alikuwa akija akinifanya mama. Na natoa ni mifano tu, lakini kama ninavyowaambia kila siku, na nyinyi msikubali, tafitini, jaribuni kumnyenyekea dada yote mnaona kama ampotea, mpaka umshawishi afunguke. Kama hukulia wewe, yeye atalia mpaka utamwonea huruma. Na utashangaa huyu na vile alivyokuwa sasa, kaka mambo vipi, tunaonana huyu? Okay, jana naona umefungwa sija. Anacheka kudanganya tu, lakini ndani anachemka kiasi cha kuwa anaweza lipuka kama bomu. Na hilo haliko kwa upande wa watoto wa kike. Kuna watoto wa kiume utaona na kubeba vyuma na nini, na kumbe kutoka mdogo pia ana mtu amemwashiri yeye. Sasa ile kubeba vyuma ni anajisaulisha tu. Nini yatima au kwao maskini. Naona ile araita alladhi yukadhibu bidin. Narudi pale pale, anayepata fursa ya kukaa hapa kuzungumza na nyinyi, haya ndio mambo ya kimsingi ya kuyazungumza ili tuwekane sawa, watu waweze kufunguka. Tuangalie sasa tuanza wapi na kuanza wapi, ndio suala lako Sheikh Hussein. Sawa. Sasa tuanza kwanza kushawishiana watu wafunguke, lakini kumshawishi mtu afunguke kwa mikakati na mipango gani mlionayo nyinyi hapa Nur Center? Mumpanga nini?
Nyi hapa mko wengi sana. Fikirieni kama ni watu mnafanya ujasiriamali, biashara ndogo ndogo. Nur Center wahusika wanawatafutilia mtaji, pesa fulani ya kuanza biashara ndogo ndogo. Grupu hii hapa watu kama 5 6, hawa ni mkaa, hawa wengine kina mama, wengine wapika, wengine wasema no, mimi nitauza nyanya, vitunguu, nini hivi. Mkiweza kushajiisha watu na mkawashawishi wakaona kwamba mtakajiinua, watu wenyewe watawafuata, na si Waislamu tu, mpaka wasio Waislamu. Misingi mitatu: nidhamu ya Kiislamu ya kufanyia biashara, hamuna mambo yoyote ya kuchukiza kwa hata asiye Muislamu. Ubora wa bidhaa zenu, hamchanganyi kizuri na kibaya, mnauza vizuri tu bei ya bidhaa zenu. Kwa misingi ya Kiislamu, ukinunua kitu 100 huwezi kukiuza 200. Sasa mkiweza kujimudu pale, hata wasio Waislamu ajua kitu hichi kule 800, lakini kuna vijana wa Kiislamu utakipata kwa 300 tu. Waona watakwenda kule kwengine au watakuja kwenu. Lakini mambo haya yataka insafu, yataka watu wameelewana, wameshiba, kila mmoja amemshiba mwenziwe, na mnafanya kazi kama one unit, kama kiungo kimoja. Sio tukifunga mlango pale mwanzana sasa kwenye lift, ndio wale wamekula, lazima wamekula. Haya ni mambo ambayo hayapeleki mbele. Ndio nikasema kuundwe jopo kazi la watu 10. Nimempa ndugu yangu Sheikh Ali Hashim kazi hiyo, watu 10 ambao ni think tank, ni jopo la kufikiri kufanywa nini. Kisha niliwaambia kutoka jana majuzi kwa pawe na karatasi mwatia jina na namba ya simu ili kuundwe group. Group ya ili jopo kazi liwe na kina dada na wavulana, wawe watu 10 wanafikiri kwa niaba ya kundi lote lililojaa kwenye holi. Lakini kuna na peji nyingine wa watu wote wako kwenye peji moja, mtu ana jambo la mkera aliyajieleze. Kwa hiyo zaundwa jopo au ukurasa wa matatizo tu, alafu kuna ukurasa mwingine watu wajadiliana mambo muhimu. Kuweza kuundwa nyingine ni watoto ambao wamesoma utaalamu aina fulani. Na ni hapa hapa Nur Center mwaweza kuwa na kurasa 5 au 6 za kuanza tu kufikiri kufanywa nini, na kila mtu analeta mawazo yake. Lakini kuna lile la jopo la watu 10 wanaofikiria waona tuanze wapi. Sasa kuna vitengo vitatu. Kuna short term, mambo ambayo hayataki kungoja. Kuna mid term, muda wa kadri kwamba hili kidogo lingoje tupange pange vizuri, na kuna long term ambayo nataka muda mrefu, lakini tuangalie tuenda vipi kule. Then iwe kama kila miezi mitatu twafanya kupitia Zoom screen hii, twazungumza. Hata nikiwa Mombasa mimi naweza zungumza na nyinyi hapa hapa, kamera hizi mkapigwa kamera nikawa nawaona na nyinyi mwaniona. Lakini si jambo la kungoja ikawa tutakutana kila Ramadhani. Nimeeleweka? Lakini ndugu zangu, na mimi ninavyoona sura zenu mkikatikiwa kwamba si sababu ya Stambuli, ametupa changamoto Stambuli kwamba sababu ya Mwenyezi Mungu tupate radhi yake. Matatizo hayatokwisha, lakini matatizo tuwe na nguvu ya kuyakabili, kisha tutayamaliza moja moja kwa uwezo atakaotutunukia Mwenyezi Mungu. Akiridhika na nafsi zetu kwa zimegeuka kweli, yeye kupitia sisi atageuza. Na mnaweza shangaa kwa muda mfupi mageuzi yanaweza kuja katika jamii na mageuzi yanaweza kuja katika maisha yenu binafsi. Na taban tukianza Kuna ambao watakuwa na moyo wataendeleza hata kama kuna misukosuko, na kuna wengine wataona hii njia hii ndefu bana, kwa herini. Lakini alafu akishakwenda akiona kule baadhi huku watu waendelea na wafunguka, wa jamaa, mimi nataka kuja bwana, nilikuwa niko busy na atasema urongo wote. Lakini sasa tusichukuliane ndivyo ilivyo. Ndio yale mambo ya Fathi Maka, kukianza watu wanakwenda mpaka Madina, nafiki tu wale. Saa ya kurudi Maka bana, na mimi pia napiga shahada. Ni kuangalia tu, hakuna mtu yuwaelekeza kwenye kuyaona kwamba no yako katika mitume yampita haya. Sasa nyinyi mwaona kama nyinyi ni mtoka mwezini nini, mtaka mkianza tuliwe. Kuna misukosuko kwenye kila mradi, lakini muwe na subra. Ndio ile wal asr nawasomea hapa, innal insana lafi khusr illa alladhina amanu, hata nyinyi kama muamini kweli, kisha pana mambo ambayo yashikana. Wa amilu salihat, amali salih ni nini? Mambo mema ya kufanya ni yapi? Sasa ni kusafishiana nia, alafu muwe mfanya kitu kwa insafu na mnashikamana mahusiano, kushikana na haki. Mkishashikana na hiyo haki, kisha muhusiane kusubiri, mumwangalie Mungu anavyogeuza maisha yenu. Hiyo ndio jawabu yangu kwako Sheikh Hussein, natumai nimejibu sawa sawa. Haya, mwingine.
Malizie maswali mawili ili kwa ajili ya watu.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh Istambuli bana, mimi hapo nilikuwa nataka nigusie kidogo au niongezee swali katika swali ambalo alikuwa ameuliza Sheikh Hussein hapo. Kumekuwa na kasumba ya kwamba watu
Ngoja, ngoja, mimi naitwa Juani. Kila mtu hapa kwenye holi wa kujua. Hujajitambulisha.
anaitwa Ramadhani.
Sawa sawa. Naam.
Kumekuwa na kasumba kila binti anayefanya mambo hayo, labda ya kujiuza au vitu ambavyo sivyo katika dini, kumekuwa na kasumba kwamba amekulia katika mazingira magumu, huenda labda mzazi wake mmoja amefariki au baba au anko alikuwa akifanya vitu vile, mwisho wa siku akaamua kujiingiza katika biashara hizo. Ndivyo hili limekuwa mpaka kwa vijana watoto wa kiume ambao wameharibiwa kimaisha. Kwa hiyo ukipita katika mitandao ya kijamii, asilimia kubwa ya watoto wa kike au wa kiume kufanyia mahojiano pia masuala mbalimbali ambao wakiyafanya, wanadai kwamba mimi nilifiliwa labda na baba yangu au mama yangu, mjomba wangu ndo akawa hivyo au kaka yangu na mengine mengine. Lakini ukienda mbele tena unakuja kugundua kuna baadhi ya wadada au wakaka ambao wanajihusisha katika masuala hayo, wana wazazi wawili, na ukifuatilia historia yao ya nyuma hakuna mtu aliyemharibu isipokuwa makundi ya marafiki na vitu vingine.
Pia pressure unaita.
Sasa swali langu ni kwamba ni tamaa za kimaisha au ni nini hapa? Kwa sababu si kila mmoja anayejiingiza katika masuala hayo basi ana kasumba hiyo kwamba alifiliwa na wazazi na hapo anaenda anafanya masuala. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuweke sawa kidogo hapo, ni tamaa za maisha au wanaendekeza nini? Kwa sababu wengine hawana shida kabisa. Mimi na mfano ambao naishi, ana wazazi, ana watoto, lakini mzazi mmoja hapo hapo wa kike yeye kakawa anaagiza wale mabinti zake kwamba hakikisha ukienda kutoka na mwanamume mimi uniletee shilingi 5,000 soda za bure. Sasa hiyo inakaaje?
Ndio, ni kweli, si kila mmoja ambaye atakuwa amepita kwenye mambo haya. Wengine ni wao wenyewe tu, lakini wao wenyewe pia ni kwa sababu kuna vishawishi, magazeti, sinema, muziki, mitaani, shangazi. Lakini na mara nyingi huwa yeye pia hajui shangazi yake alikuwa nani zamani. Yeye kamwona tu anafunga utaji nini, anamwona huyu kama kazaliwa msikitini, na hakuna mtu anayejua yeye na shangazi wanazungumza nini. Kumbe shangazi akipata muda mdogo naye Anamjaza. Kwa hiyo utalaza damu, utakaa hapo, utafika kama umri wangu hujaolewa wewe. Unanifahamu? Katika mitaa yetu kuna watu ambao anaangalia, akiona tu mwenye nyumba katoka, yeye anakuja siku zote ana mpya ataleta kwenye nyumba, huwa anawanoa wale wanaoko pale ili awashikishe njia anayotaka. Kwenye wanaume wako wazee ambao keshatulia, yeye yuko msikitini saa yote anaadhini, lakini mfano yeye akipata mjukuu wake au mtoto wa mwanawe au apate mtoto wake mdogo, atamwambia wewe unalaza damu. Zamani zetu unapiga mtu ngeta. Wako kwetu wengi wanaswali sasa, hatoki msikitini mpaka baada ya isha, lakini sifa yake kubwa yeye anamuonyesha mjukuu au mwanawe kwamba wakati wetu sisi tulikuwa wauni, mtu kama hivi anapita pita magoldi goldi nini, unachukua tu, hakuna lolote, hana la ziada yeye. Naeleza hivi kwa sababu hizi ndizo changamoto ambazo nyinyi kama vijana kwanza ni kuziepuka, alafu kutumika kama think tank ya jamii. Watoto ambao wana Mungu amewajalia, okay, wameepuka, alafu sasa wanatumia akili zao kuangalia fikra mbadala ya hizi ambazo tushajua ni potofu ni nini sasa. Sasa kama we mwenyewe huwezi ona mbali na kwenye fikra kama hizo, ndipo unapotumia mtu ambaye wewe unaamini kidogo huyo ana elimu. Mfano mwingine nitakwambia, dada zetu sasa hivi hata nyinyi mnaona, mwaweza kuwa mmeshika yale majarida mnasoma, lakini katika masuala yanayoletwa na demokrasia, moja baya sana ni feminism. Ndio naona sasa hivi asilimia kubwa ya madada, awe Muislamu au Mkristo, anajisikia my dress my choice, vazi langu chaguo langu. Kwa hivyo anaweza jisikia yeye sana avae jeans iwe imemshika sana, nguo yake ya juu pia imshike, lakini kwa tamaa ya nini? Tamaa yako pengine mtu ataona, atablow, atanifuata, sawa. Lakini ukipambana na mwendawazimu ambaye anaona nini, nitairarua hapa hapa na leo wewe utaenda na mimi na nitakufanyizia, faida yake iko wapi? Sasa yale majarida ni majarida ambayo aidha yaandikwa na watu wanawake ambao ni feminists, lakini wao wenyewe hawana waume. Sasa nataka kukufunza namna ya kukaa na mwanamume. Sasa wewe unaniambia mimi vipi wakati wewe huna mume? Unanifunza vipi? Lakini sasa nani atamwambia dada kwamba usiguse hiyo magazeti hayo, yana malengo yake, na malengo yake ni pesa nyingi huwa zinamwagwa, wanapewa pesa za kuanzia mpaka waweze kujisimamia wao wenyewe, ndio mfadhili awaachilie waendelee. Magari makubwa, ofisi nzuri nzuri, hata mashirika sio ya kiserikali yanaokaa ikijidai itawatetea watu fulani. Wote hawa ni watu ambao wanaumiza. Sasa na upande wa wanaume pia ziko muna cultural centers, sina haja kuzitaja kwa majina, lakini ni tamaduni zenu nyinyi wazungu au zetu mnazoleta huku, na zenu nishawauliza na nauliza tena leo, nani ambaye ashamwona Queen Elizabeth Uingereza? Nani ambaye ashamwona ufa wake wa maziwa? Kifua chake ushakiona? Hata akipanda farasi ushamwona magoti? Sababu yule ni mdhamini wa kanisa Anglikana. Sawa. Sasa we hapa kwetu unayekuja ukawa unatembea nusu uchi, unaigiza mzungu yupi? Kwa sababu yule ndio mzungu wa kisasa. Tumeelewana? Na yoyote ambaye ni mzungu asili, mambo hayo yote hana. Na humu humu nyipelelezeni, kuna watoto wa kike ambao pengine anatoka Singida, anatoka Tabora, yuko hapa anafanya kazi, Anavovaa hapa, na ikifika kama ni Mkristo siku ya Krismasi akienda nyumbani, anavovaa siku ile, anavyojitengeza nywele. Kawaida huwa nywele zake zinakuja zinakuwa na shungi kama sasa, siku hiyo anazifunga kama mtoto kazaliwa leo. Jiulize, kwa nini ukiwa unakwenda kwenu unavaa vizuri? Kwa nini uvae hivi hapa Dar es Salaam kila siku? Sasa na mavazi yanakuzungumza. Ndio hizo tamaduni mpya zilizoingia. Unaweza kupenda kuvaa lakini uonekane kama ni mtu umezibuka pia wewe. Si nishawaambia siku nyingine unadunda, yani unaweza kuwa mwembamba lakini unapopanua mikono ni kama bodybuilder ile. Oya oya na uko ile. Na ukiangalia wewe mwenyewe hata kama mtu yuko kwenye henga tu hivi, lakini unadunda kweli, yani ile da. Nini imekuingia? Tupac sana. Tupac Shakur umemsikiza sana. Bob Marley sana, rasta rasta hii. Lil Wayne nini, kila ukitembea kidogo unapandisha pandisha suruali. Sasa shida gani sasa yote unapandisha suruali? Nani kakwambia uvae bila belt? Ni dada akavaa nguo fupi, lakini akikaa kama hapa anazivuta saa yote, yuko hivi tu anajitengeza. Kama ni hivi sasa, hii ni shida gani unajipa? Kwa nini usiishone ndefu kidogo wewe ukikaa umerelax tu? Fikra hizi zimekujaje? Zimepikwa na wamezileta wenyewe, wanatumia neno gradualistic, hatua kwa hatua, hawazileti kwa kishindo, mutapinga. Wanaleta polepole, alafu uzioni mabango yale. Unaona, kama mi mgeni nikiingia, mi najua tu Dar es Salaam iko wapi. Hali kadhalika wewe ukija Mombasa, nitakwambia angalia zile mnaita nini huku, boda boda sio au nini, matatu. Mombasa ukiangalia matatu wewe utajua tu vijana wa hapa vichwa vyao viko vipi. Sababu ni hao nakwambia sasa, macheni yale pete kama tano kaweka nini, alafu kajichora paka kwenye shingo huku, ndio matatu zenyewe. Kwa hivyo zile ninakwambia kwamba mji huu uhalifu kwa hali ya juu, utumizi wa mihadarati kwa hali ya juu, kwa sababu ndio watu wako vile. Kwa nini matatu au daladala zikuchorwa mashehe au makasisi? Sasa na fikra mtu anazisoma kirahisi kutokana na mazingira, anajua kwamba vijana wa hapa vichwa vyao viko hapa. Ndio hao wafanyabiashara wa matatu wanachora gari zao hivi, wanajua watu wanapenda hivi. Watoto wa shule wa kike anaweza kaa hata masaa mawili mpaka ije gari fulani ndio yeye apande. Akifika nyumbani kuuliza mbona umechelewa, atasema uongo wote, mwalimu alitupa kazi kule, kumbe ni uongo. Anakaa tu, gari inaenda imejaa, hapandi nyingine yote, gari kama 50 hapandi mpaka irudi ile. Wewe ukiingia kama una heshima, ukikaa ukiangalia ile pana kama screen ya video inacheza nyimbo, wewe lazima utajilea umeangalia chini tu, huwezi angalia juu. Sababu kwanza ni nusu uchi, alafu nyimbo zenyewe zinavyoimbwa, dancing yenyewe ni lazima uwe unafanya kama kitendo cha ngono. Sasa kama umepanda na mamkwe au mwanayo utakuwaje sasa? Kwa hivyo unavyosema brother ni kweli, na kuna hiyo peer pressure, kwa sababu peer pressure inakuja kwa sababu jamii yo yenyewe imeachilia haya mambo mpaka yamekuwa na nguvu kiasi mpaka huwa hamujui mtayadhibiti vipi. Na wale ni waerevu kwao zishaharibu. Nimewatajia juzi hapa Menace to Society, si ndio? Boys in the Hood, si ndio? Video mnaangalia.
Na wale wana lugha maalum, menace, kero ndio neno menace, kero kwa jamii. Lakini angalia uwerevu wao, wanaficha maneno. Menace tu ungewaandika menace alafu to, hawakuandika hivyo, wameandika menace tu, kuna kama i mbili. Sasa wanaojua wanauliza menace 1 ni nani? Lakini wewe kwa vile unajua na wewe mjuaji, unaisoma kama neno moja, sentence moja, menace to society, kero kwa jamii. Lakini haina maana hiyo. Kero la pili kwa jamii ndio maana yake. Kwa hivyo kero la kwanza. Sasa na zile picha mwazipenda, lakini kuna kitu wanaita drive by shooting. Utaona zote ni watu weusi wao wenyewe wapigana marisasi tu, na wao wanajua kile kitu. Mkiangalia kuseme umeanza kuingia mabanda ya video kutoka wewe uko na miaka 10, ukifika 25 wewe kwa nini usiwe muuni? Sasa lakini nani anawaambia kwamba hii ni sumu baridi polepole, nyamjui? Inakuwaje wewe mtoto wa Kiislamu sasa wewe pia ni mtu wa yoyo? Ndio zile mwanangu we, mwanangu we. Sasa mtu mzima pia anamuita mwanangu we, inakutoka tu wewe hata hujui ni nini. Wale wana neno wanaita yo G. Sijana nimeambia, hey man, what's up, ni man cool. Na nyinyi mko ile ile mambo poa. Sasa wameligeuza Kiswahili tu. Lakini vile vile kama mamen sio unazungumza kama Marekani. Kwa hivyo wewe unaota kuwa kama yule, sio? Lakini nyumbani rumu mbili, waishi baba na mama na nyinyi mko wanne. Usiku kina dada ndio walale sitting room, wewe utie round mpaka asubuhi, alafu uje alfajiri uanze zogo. Oye mama, waambie waamke hawa bwana. Wanalala lala tu ovyo ovyo hapa nani. Wataka kulala wewe sasa. Ni nini? Mzee kastaafu na hajiwezi tena na hana kitu. Na wewe ulikuwa ukora mwingi, uliacha kusoma. Sasa ndio yale unaosema Sheikh Hussein bana, yeye wewe na cheti hichi, alafu una uzoefu wa miaka 5. Sasa umaliza kusoma hujafanya hata kibarua mahali, uzoefu huo utatoka. Kwa hivyo ni kama kukwambia kwamba wewe subiri, wakati wako utafika. Sasa hivi ni sisi tunakula. Sasa na kuajiriwa ni kitu cha kusaidia kupata kodi, kupata kula nini. Huwezi endelea mpaka uanze biashara. Biashara ndio utajua alafu kwa mimi siajiriwi tena maisha yangu yote. Sasa lazima ujasiriamali uwe kwenye plani zenu hapa Nur Center. Na nishawaambia sasa, huu ni mwaka wa pili nawaambia tena. Na msitegemee watu kuwapa, wakizuka wa kuwapa sawa. Kama hawajatoa nyinyi mna moyo gani wa kuweka hata 2,000 kwa wiki? Shilingi 100 tu ya Kenya kwa wiki mzima, siku 7. Huwezi kuweka shilingi 2,000 kwa siku 7. Lakini kama Yanga na Simba wanacheza wanaitupa stadium yote. Siku ya pili chai pia una. Na umekuja ushafungwa, hutaki hata kuamkuliwa, ukiamkuliwa pia unanuna tu. Bado za Manchester United na Chelsea zinakungoja.
Naona vile walivyowashika wazungu. Bado betting sasa, unabeti kwa siri, wajidai Muislamu sana, lakini kwenye simu wachi kubeti wewe. Unaingia msikitini unaswali, unamwomba Mungu ya safari ni ile kwa hisani yako. Ndio kiwango kile tumefika hapo yani. Unajua Mungu hapendi, lakini kwa hisani yako samani hiyo acha nile. Any other question? Swali lingine jamaa.
Swali moja la mwisho, Muhammad. Angalia kama kuna swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammad, naitwa Muhammad.
Jina? Muhammad. Sawa.
Sheikh, mimi sina swali ila na kama mchango kidogo kutokana na darasa ya juzi.
Naam. Ndio.
Juzi kuna kitu ulizungumza, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba baada ya wewe kuzungumza ikawa kama vile imenifungua akili, ikawa kama ni kitu nakiona siku zote, lakini naona kama ni kitu cha kawaida. Ulitolea mfano wa movie za magharibi na namna lugha ambavyo inabadilika kwa kasi, yani lugha yao ndio ni Kiingereza, maneno yao sio ya kawaida, lakini kwa bahati mbaya yameingia kwenye jamii yetu kwa kasi sana, kiasi kwamba kama vile tumepigwa usingizi, yani kiasi kwamba hatuoni. Sasa kupitia mifano ambayo ulizungumza kama hiyo, ulivyosema sasa hivi mambo poa, WhatsApp cool. Ukiangalia neno WhatsApp cool, hiyo sio lugha rasmi hata kwa wazungu, sababu labda kama utamuuliza mtu hali, unaweza kumwambia how are you, lakini wao siku hizi hawatumii.
Ndio.
Sasa nikaja nikagundua kwamba siku hizi sisi vijana kwenye stori zetu, yani kuna mtu akizungumza hata maneno matatu lazima aweke tusi, na akiweka tusi, yani wewe unasikiliza haushtuki, unaona kama vile yani si ni kama ganzi anakupiga au ni nini. Nitakupa mfano. Kwa mfano sasa hivi tukikaa vijana unaona kama kitu cha kawaida, yani mtu anaweza akawa anamsifia hata shehe, lakini anaweza akamtukana, ila sisi tukiwa tumekaa hapo na tusigundue. Yani unaweza kukuta labda shehe fulani, yule pala anajua kweli. Sasa na nyinyi mliokaa hapo wote mnasema kweli bana anajua, lakini ukija baadaye labda baada ya sekunde kadhaa unaona mbona kama alimtukana lakini shehe bwana. Sasa yani naona kama ni vitu vya yani vimeingia kwa kasi sana, na kwa sisi ambao kidogo tumepita pita kwenye kutazama tazama movie tunaona kabisa kwamba sio staili yetu na inasambaa kwa kasi sana. Yani mtu hawezi kupiga story bila yani kuweka maneno fulani ambayo sasa hivi yamekuwa ya kawaida sana.
Ndio.
Sasa mimi ni kama vile yani ile juzi ulivyozungumza sasa na kesho yake nikikaa nikisikiliza naona kama vile kidogo kuna mahali huwa tunafikishwa, lakini hatujui kama tunaenda na tunaenda kwa spidi sana.
Kweli.
Labda kama waweza kutoa wito au vipi, lakini ni hilo tu mimi nilikuwa nataka kuliwasilisha.
Sawa sawa. Asante sana Muhammad. Unajua Muhammad ni neno moja pia, na Mwenyezi Mungu awazidishie nyote, mwe mnashika, mnasikia na mnaelewa. Lakini nimezungumza mara nyingi hapa kwamba kutaasisisha maisha, kuna vitu vinaletwa kwenu, ndio nasema muziki, sinema, hii ndio vitu vinawazoeza, magazeti, lakini wana njia wanapanga wao. Kuna taasisi moja ilikuwa inaitwa Tavistock Institute, lakini walianza na clinic. Hiyo ni taasisi kubwa sana, ni taasisi ambayo inaweza kusimamia NGO International 3,000. Umeelewa? Wameanza kama clinic, lakini sasa hivi wamefika Tavistock Institute for Human Relations. Kwa hivyo wao ndio katika wenye jiko la kupanga, alafu hii haya mashirika sio kiserikali international kama 3,000 ndio yaangalie vijishirika vidogo vidogo visio vya serikali, wakipaa wao pesa Tavistock wanawaganyia wale 3,000, wale wanaganyia hivi vijishirika vidogo vidogo vya kiasili vya nchi fulani, lakini wanawapa na mwelekeo kwamba ni hivi. Kwa hivyo yanakuja, alafu kuna sehemu ambazo wanaziita cultural centers. Kunaweza kuwa town hapa iko ofisi yao, lakini hapa ni ya kuchuja. Kuna nyingine wakiona watu ambao wameelekea sawa na ile wanaotafuta, watawekea ofisi kama ile Upanga. Hao wa town hawatojua kule, mpaka mmoja wao akifika kule ndo atakuja mbele zake, basi si tuko Upanga kule, sema siwezi kwenda na wewe bwana, mpaka upite pale pale ofisi ile, kama mimi labda ukichaguliwa na yule director utaletwa. Lakini wewe hujui kwamba kwa nini tofauti ya hizi mbili, wewe huko umepasi ndio umepelekwa kule. Kule nao unapikwa namna utapika wenzio, alafu sisi tutakuwa tunawaangalia ile ile ya town kwamba huyu rafiki yake Mohamed ndio huyo, wakimlete kule Upanga. Nawaambia baadhi ya rafiki zangu wako hapa hapa leo, naambia mimi na nyinyi tukisimama barabara hii ya Lumumba mpaka university, mimi naweza waambia huyu ni vipi, huyu ni vipi, huyu ni vipi, kwa vile walivyo tu. Kuna nguo ukivaa tu unaona mtu anakunyemelea, na wewe kwa sababu hujui, huna elimu ile, unaweza simama kama oye, wewe mbona unanifuata fuata? Sasa yeye pia kama ni mwelevu atajua, kwa hivyo hajui kwa nini amevaa nguo fulani. Lakini hiyo wewe imekutambulisha, wewe umependa rangi tu. Kumbe yeye alikuwa anaona huyu ndio jamaa, sasa mimi nitang'ang'ana naye, huyu ndio tutafanya mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu rangi aliyovaa ni kusema yeye ni mwana, ingawa ni mwanamume lakini yeye ni mwanamke, sasa mimi nitakuwa mume wake. Watoto wa kike wana vikuku vile kwenye miguu wanaigiza, hajui, lakini akikivaa mguu wa kulia anasema nini, akivaa wa kushoto anasema nini, na akivaa miguu yote miwili anasema nini. Sasa zile taasisi ninazokuambia watu wataasisishe maisha yao, ni taasisi ipi hapa kwetu ambayo itakushtua wewe, dadangu, samani, kwa heshima na taadhima, usivae hivi kwa sababu unaona kwa ushahidi huu unaweza pata mtu anang'ang'ana naye, usije ukakasirika au ukamtusi. Ni wewe mwenyewe ndio umemkaribisha kwa kuvaa hivi ulivyovaa. Umeelewa? Hao wanaopenda na kuambia kuvaa, unavaa costume, suruali ya ndani underwear, lakini jeans ya juu inateremka chini kuliko ile suruali ya ndani. Wewe hujui maana yake, wewe unavaa ni fashion. Lakini wewe enda mashirika ya LGBTQ waambie wakueleze jela ukivaa vile wewe ni vipi. Sasa wewe kwa sababu umeona msanii fulani kavaa, wewe pia unavaa. Sijana au juzi nimeambia unaweza penda mchezaji mpira ukawa paka tauli paka costume yako pia ni picha yake, kumbe yeye ni bibi wa mtu. Siku atataka kuacha kabumbu, sasa mwisho ndio inabidi ajitangaze sasa, ndio zile pesa wanazolipwa. Na kama utakuwa unang'ang'ana hutaki kuwa vile watakavyo, watakufanyia vitimbi namna yoyote uache mpira. Watakuwekea watu stadium wakuzomee, wakurushie vitu mpaka uache uondoke. Lakini sasa nikikwambia utaona kama Sheikh sasa umepita mipaka, mpaka nikuoneshe ushahidi kwamba hivi ndivyo yanavyopangwa na hivi ndivyo yapelekwavyo. Sinema mnaangalia, kwa nini sinema zinakuwa ni mtu amezaa na bradhangu, lakini alafu akakosana na bradhangu, sasa yeye ananipenda mimi na mimi naanza kumpenda na tunaishi nyumba moja, lakini brother yuko kwa upande ule, mimi naishi kwa upande huu, na wazazi wanakaribisha kwa nono, na hata usijali yule ujinga wake, mshaachana, mzaa mtoto mmoja, kama unampenda huyu kaeni huku.
Nyinyi mwazoezeshwa mpaka mwaona kama ni kawaida. Kwa hivyo nyinyi pia sasa hivi mtaanza kuact kama wale, sababu kuchana nywele utachanwa kama yule actor au actress, nguo zako pia utavaa zile avazo yule. Sasa umebakisha nini wewe kufanya tabia afanya wewe yule? Na wenyewe wazungu wanajua hatua kwa hatua, pole pole watazoea, watalainika, alafu tukiwaambia ni hivi watafanya tu. Nyimbo, vyombo hivi, studio hii, lakini oye, zungumzeni nyimbo kama vile za talaka, mambo yaliyoko majumbani, mume na mke hawasikizani, nyimbo hizo lete. Singizia shetani amekuvaa ndio ukamwacha mwenzio, lete hizo. Alafu watazipandisha mpaka ziwe zapiga mamilioni. Na wewe kwa vile ulivyopikwa ni kwa kama nyimbo ni hivi bana, sasa mambo ni hivi, kaimba kweli mimi na brother yangu hivi hivi kama hii nyimbo. Lakini wale wana taasisi, wana study, mko wapi nyinyi na jamii yenu iko vipi? Kama tunataka kuingia tutaikoroga kiasi gani? Kwa pesa walizowapa hao wasanii, itabidi wale wasanii wasiweze kukataa kwamba imbeni kuhusu mambo haya. Hawezi kataa msanii. Na wananjia, hata kama ni NGO, ukijidai mwerevu sasa hivi watakwambia wana samani, hii gari sasa hivi unajua hali si nzuri, si unasikia vile mavita vita Irani ni itabidi hii gari sasa tuiuze iweze kutusukuma kama miezi 6 hivi, mshahara wako ni watoto wako pesa utawatafutia shule kidogo, si ile bei ya zamani. Mambo yangeuka bana, kwetu pia shaharibika. Kumbe hata wana mtu mwingine wamemtayarisha wewe ukujua, na huyu aliyekuajiri ataondoka, atapelekwa Nigeria huyu. Kila ukimpigia simu nambari unayopiga hapatikani kwa sasa. Hapa wataweka mtu mwingine ambaye watamtoa mji ambao si ule uliokuwa ukiishi wewe. Kampuni au ile shirika litageuzwa na jina pia, itakuwa si lile. Huwezi jua hii ni shirika nilikuwa nikifanya nalo kazi. Sasa na pesa ambazo ulikuwa ushazoea na jijumba moja kubwa hivi Oysterbay kule, sasa umerudi tena kule kule Manzese, itakuwaje na watoto na mama watoto wote walikuwa washazoea maisha ya juu? Hivi ndio wazungu wanavyotuchezea. Kwa hivyo Muhammad, ni kweli, lakini yako mengi ya kuzungumzwa na ni kitaasisi, watu wajipange kitaasisi, tuweze kushauriana na kuoneshana kwa ushahidi. Si mambo kwa kuwa Istambuli asema lazima kila mtu akubali. Kuna ushahidi gani wa yale uliotueleza siku fulani? Ushahidi ni huu. Na hili liwe kwa kila mtu, si kwangu mimi, kwa kila mtu. Karne 21 akizungumza kitu awe na ushahidi, hata kama ni photocopy. Tushawishi tukubali unayosema, usitushurutishe tukubali unayosema. Karne 21 mtu akushawishi kwa ithbati, sio aseme kwa sababu asema kwa nguvu akasirika nini, wewe ukakubali, atakutia shimoni huyo. Sheikh, tunataka ushahidi waliosema, hata kama ni hadithi lete tuone, ndio hii. Tuweza kutoa kopi, kila mtu kopi yake. Naona mimi nimeonyesha mkataba wa Saudi Arabia, Ibrahim ana kopi huyu, muombeni. Kuna Abraham Accord, ndio hizi sasa zinafanya UAE, wanachukua mahali pa Saudia. Wamesaini na Netanyahu na Trump kwa wataleta uhusiano bora, mpaka Sudan wamesaini, Morocco. Zile ni vitu mwe navyo nyinyi pia mwaweka. Mtu akikuletea niombe, hii hapa. Sasa wewe tusizungumze tukapotezeana wakati. Wewe unao nyingine dhidi ya hii, lete yako. Simple and clear. Mimi alioniambia anipa ushahidi huu. Sasa wewe lete ya kuvunja huu. Na wachana naye sasa hivi huyu mimi. Tumeelewana eh?
Nafikiri tumemaliza.
Assalamu alaikum jamia.
Wa alaikum salam.
Mimi naitwa Hassan Yahya Dadi News and Sakasa. Sheikh Istanbul, nakumbuka kipindi kile umekuja ulikataa tusikuite Sheikh, lakini
Mi bana kijijamaa tu hivi hivi.
itabidi kwa niaba ya Nur Center tukuvalishe tu Sheikh. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya vijana wote wa Nur Center kukukaribisha kwa mara nyingine katika eneo hili la Mzizima.
Inshallah.
Lakini pili, kwa niaba pia ya vijana wa Nur Center napenda kutumia nafasi hii kukushukuru sana.
Alhamdulillah.
Kukushukuru kwa sababu ya kukubali kuja Dar es Salaam, kuja Mzizima, kuja kuzungumza na vijana wako, kuja kuzungumza na kina dada, kuja kuzungumza na kina mama na wazee pia wakiwemo ndani. Hili ni jambo kubwa sana, Mwenyezi Mungu akulipe kwa hilo.
Sote.
Lakini kitu kingine tunachokishukuru ni kufungua, kuzidi kuzifungua akili zetu, kuongeza chapter katika tunayo maarifa ambayo tunayo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Nikuthibitishie katika unayozungumza ama toka ulivyoanza kuyazungumza yametusaidia katika hichi kipindi ambacho ulikuwa ukiongea, na naamini tunapoelekea yatasaidia sana.
Naam.
Mimi mwenyewe ni shahidi, mimi nasoma chuo. Juzi kuna vijana walinifuata, "Shehe bana, naomba utusaidie na swala fulani." Walikuwa wanabishana, kijana mmoja ni Mwahabi, kijana mwingine ni Sunni wa kawaida. Kwa hiyo walikuwa na mgogoro katika kuhusu Saudia. Mmoja yeye anaamini kwamba Saudia na wale Al Saud ndo kama marejeo, mwingine anapinga. Kwa walinifuata kutaka kujua hii swali imekaaje. Mimi Sheikh Istanbuli akaja kichwani, ikabidi nifungue document, nikatoa direct tweet, nikaanza kuwapitisha kwa sababu si ushahidi upo, nikaanza kuwapitisha.
Ndio.
Kwa moja kwa moja nilisema hichi kitu unaweza kuwa ukichukulia kawaida kwa sababu Sheikh Istanbuli shamzoea yuko pale, lakini kile kitu ni kikubwa sana na tunaamini kinatufaidisha na hata watu tunaowafundisha pia wao watakuwa mabalozi kwa wengine. Na najua hapa vijana wako wengi, pia kazi itaendelea.
Sawa. Inshallah.
Lakini katika upande huo huo kuna upande mwingine, sijui kama wenzangu wanauona, upande wa social media.
Inshallah.
Kuna kazi kubwa sana inaendelea. Yaani kuna muda unazungumza na sisi, lakini muda huo huo kuna kazi nyingine kule Sheikh Istanbul, haupo hata Instagram kule, lakini kule kuna kazi inaendelea, au TikTok.
Naendelea. Naam.
Ingawa tumesikia kidogo taarifa TikTok imepata changamoto, lakini naamini mambo yatakaa vizuri, au Facebook na kadha kadha. Kwa pia vita kule na inaendelea, na elimu pia inaendelea kusambaa.
Naam.
Kwa pia hili ni jambo kubwa sana ambalo pia tunalishukuru na tunashukuru sana kwa uwepo wako hapa.
Shukran.
Tunakuombea Mwenyezi Mungu akuhifadhi sana, ili mradi katika kipindi kinachokuja inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe pamoja, ili tuendelee kupata zile nondo.
Amin. Sote. Inshallah biiznillah, biiznillah. Naam.
Kwa hiyo shehe, sisi ni vijana wako, kuna muda tunakutania, kuna muda kidogo tunacheka pamoja.
Ndio.
Vijana wengine wananipigiaga simu wanasema, "Shehe, tunaenda kupasua mbalika leo." Kwa naambia mbalika tutazipasua. Kwa hiyo nashukuru sana, mbalika mnazipasua ipasavyo.
Amin. Shukran.
Asante sana.
Ewa, asante. Barakallahu fik. Mimi kwa hakika mimi nawaambia, unajua kama utajitia mtu mtaalamu sana wa mambo, ndio unaona wengine huwa hawana mguso katika jamii. Jamii wana namna ambayo mpaka wao pia uwafanye wahisi ni sehemu ya yale unayoyasema. Jamii lazima uwashawishi kwamba wewe unayosema unayaelewa, kwa hivyo ana lugha yake ya kueleza. Kisha kuna uwiano na kukubaliana. Si lazima nikae hapa basi nikija nimekasirika, nikitoka mimi hata siwezi kuzungumza na nyinyi. Nikizungumza na nyinyi ndio hayo nawaambia, nataka kuwafanya nyinyi hakuna mjualo, naijua ni mimi, haiwezekani. Na Kitaasisi, nimeambia Nur Center ndio kama msikiti wenu, ndio taasisi yenu. Mkishirikiana hapa, mimi nawaona hivi, nikiwaona mimi ni mtu mzima, mimi naweza ona kwa mkikata shauri, muache yale ya ikhtilafu zenu ndogo, mweke kando, muangalie mambo ambayo yanaweza kuendeleza jamii kwa jumla. Mimi na hakika ni force, ni nguvu moja ya kazi sana, na Mwenyezi Mungu akiridhia hakuna mtu ataweza kuwazuia, hata serikali itakuja jifunza kwenu. Naam, Sheikh Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikhna, mimi nilikuwa nataka kuyazungumza, lakini naona shekhe wangu hapa akanitangulia.
Ndio.
Kikubwa zaidi ilikuwa mimi kwa niaba ya uongozi wa taasisi ya Falah Islamic Development Wakala Foundation ambao umebeba uongozi mzima wa Nur Center, pia tunatoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kuchukua muda wako, nafasi yako, safari, lakini pia kukubali kuwa na sisi kwa hizi siku 15 ambazo tumejaliwa kuwa pamoja. Kama
Alhamdulillah.